Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu Mungu muumba mbingu na nchi, wewe uishie milele, Baba uliyekuwepo kabla ya kuwepo kwa misingi ya ulimwengu huu. Ulipoumba mbingu na nchi, uliijaza kwa vile vyote vinavyoonekana hata vile visivyoonekana. Sisi wanadamu tunatambua ya kwamba ni kazi yako. Lakini Baba yetu na Mungu wetu, kwa mfanano wako na kwa upendo wako mwingi, ulipomuumba mwanadamu na ukamweka katika ulimwengu huu, ulimfanya kuwa msaidizi wa kuvitawala vile vyote ambavyo ulikwisha kuviumba. Lakini Baba, mwanadamu huyo ulimweka ili aweze kukuabudu, na ndiyo maana kila wakati Baba tunakumbuka uweza wako, uwepo wako, na unapotuita nyumbani mwako kama hivi asubuhi ya leo, basi mioyo yetu hujawa na furaha. Tazama Baba, tunakuja nyumbani mwako tukitokea mbali na wengine karibu. Lakini Baba, tunapokuja mahala hapa tunajua kwamba ni sehemu iliyo na madhabahu takatifu na ya neema, ambako liko neno lako litakaloachiliwa asubuhi ya leo, ikiwa ni kwa ajili ya kuendelea kutuimarisha katika ufahamu wetu na kuendelea kujiandaa kwa ajili ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunasema asante kwa yale yote ambayo umekuwa ukiyatenda kwetu. Asante kwa ajili ya uzima na uhai tulio nao. Lakini Baba, tunakushukuru kwa namna ambavyo umekuwa ukitujibu katika kuomba kwetu, na hata Baba ambapo tumewaombea wengine nao umesikia vile tulivyoomba, nao umeweza kujibu sawasawa na mapenzi yako. Baba yetu na Mungu wetu, tunaendelea kukushukuru kwa ajili pia ya kazi hii iliyo njema na ya wokovu ambayo kwa hakika umeendelea kuiweka katikati yetu na hata sasa imezidi kusonga mbele. Hivyo Baba, tunayo kila sababu ya kusema hata sasa wewe umetusaidia. Tazama, ni asubuhi nyingine tena tayari tuko nyumbani mwako. Na Baba, tuwapo mahali hapa tunajua kwamba pia katika asubuhi hii utakwenda na kusemezana nasi vile ikupendezavyo. Lakini Baba, tunajua kwamba tunaposimama mahali hapa tunaungana na wapendwa akina kaka katika Kristo ulimwenguni kote ambao asubuhi ya leo wanaitumia siku hii kwa ajili ya kukufanyia ibada. Baba yetu na Mungu wetu, tazama kupitia kazi njema iliyo ya wokovu ambayo ulipoiweka mikononi mwa mwanao Yesu Kristo, naye alipokuwa akiondoka hapa ulimwenguni ya kutuacha wakiwa, aliacha mikononi mwa mitume. Hata kazi hii vileo imezidi kusonga mbele. Baba, tunamwombea mpendwa mtume wetu mkuu na wale mitume wote wanaoitenda kazi chini yake, wakiwako mitume wa wilaya, wako mitume viongozi, mitume wa maeneo, wako maaskofu wanaoshirikiana na wao. Lakini Baba, wako makasisi wa wilaya, makasisi wa makusanyiko, makuhani, mashemasi na wapendwa wote akina kaka katika Kristo. Tuendelee kuungana wote kwa pamoja chini ya mwamvuli wa mtume wetu mkuu, tuhakikishe kazi hii tunaitenda isonge mbele mpaka Bwana ajapo akute tayari imekamilika. Lakini Baba, asubuhi hii tunaombea wale wote pia wenye mahitaji mbalimbali, wakiwako wagonjwa waliolazwa, wengine majumbani na wengine mahospitalini, wengine Baba inawezekana nyumbani mwako tuko nao. Tunaomba unyoshe mkono wako uliojawa na nguvu na uponyaji, kila mmoja kokote kule aliko uweze kumponya, na wewe Mungu uendelee kutamalaki katika maisha yetu. Wengine pia ambao wako katika makundi kadha wa kadha, wakiwako wazee, wako wenye ulemavu, wako yatima, wako wajane, wako wagane, lakini pia wako akina mama wajawazito, wako watoto wadogo, wako na wengine wengi wasiojiweza kwa kila namna. Wengine wako katika vifungo mbalimbali vya kidunia na wengine wako katika magereza za kidunia. Baba yetu na Mungu wetu, endelea kufanyika kuwa msaada kwa kila mmoja ambaye amekutumainia na amekukimbilia kila wakati. Tusaidie na utupatie na mengine mengi yale uonayo kwamba yote yanatufaa asubuhi ya leo na yale yote yakupendezayo. Hayo ndiyo tuyaombayo na ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa sana katika Kristo, napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo na hususan katika ibada hii takatifu ya kwanza. Niwaletee tu salamu za upendo kutoka kwa kasisi wetu wa wilaya ambaye tuliweza kuzungumza siku ya jana, lakini akaniomba salamu zake nyingi za upendo nizifikishe kwa wana wa Mungu ambao tutakuwa pamoja asubuhi ya leo. Tutaongozwa na neno kutoka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, sura ni ile ya 3 na mstari mmoja tu wa 15, nami nitaweza kusoma. Muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Kusanyiko, tafadhali naomba tuketi. Ndugu zangu wapendwa sana, akina kaka na dada katika Kristo, Napenda kuchukua nafasi hii asubuhi ya leo kuendelea kuwakaribisha nyumbani mwa Bwana na hususan katika ibada hii ambayo asubuhi ya leo ni ya kwanza. Lakini nichukue nafasi hii kuendelea kumshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye ameendelea kutuunganisha wote kwa pamoja tulioko mahala hapa, kama tunao pia hata wageni ambao tumeweza kujumuika nao. Niendelee pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya uzima na uhai ambao ameendelea kutupatia kila wakati na mpaka kufikia siku ya leo. Hii ni sawa na kusema ya kwamba Mungu lile kusudi aliloliweka katika maisha yetu bado hajalikamilisha. Lakini vile vile nikisema ya kwamba Mungu bado kuna kitu anatudai ya kwamba tunahitajika kufanya, bado nina hakika ya kwamba nitakuwa niko sawa sawa. Kwa maana ya kwamba yako mengi tunayotegemea, tunayotumaini, lakini mengi ambayo katika yale ambayo tumekuwa tukiyafanya bado Mungu wetu anahitaji ya kwamba yaweze kuwa ya kumpatia utukufu na ya kumletea faida, hasa hasa katika maisha ambayo ametupatia kama zawadi. Na asubuhi ya leo tunapokuja mahala hapa ni sehemu tunaweza kusema ya kwamba desturi yetu ya kuendelea kukusanyika, lakini kwa namna ya kipekee na ya tofauti tunapokuja hapa haiwezi ikawa sawa na siku nyingine. Ni siku ambayo ni ya kitofauti, na ndio maana neno la hubiri ambalo tutakwenda kulipokea leo bado ni la tofauti, na linapotujia masikioni mwetu bado kunalo kusudi la mimi na wewe tuweze kuendelea kulisikia, ikiwa ni katika hii siku nyingine ambapo bado tuko katika majira ambayo tunasema ya kwamba tunakumbuka kufufuka kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni majira bado ya Pasaka. Na majira haya neno ambalo tunalipokea asubuhi ya leo linatoka katika kitabu ambacho amekiandika Mtume Petro, ikiwa ni sehemu ya zile nyaraka zake tatu anazoziandika kwa kanisa. Na neno la hubiri asubuhi ya leo kutokana na maneno ya Mtume Petro linazungumza juu ya mateso ya kutenda haki. Lakini katika mateso hayo ya kutenda haki, kwa namna gani Kristo anavyotakiwa kuendelea kuwa Bwana wa maisha yetu. Petro mtume anazungumza katika maneno ambayo tumeweza kuyasikia, anasema ya kwamba muwe tayari kwa siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu. Akidhihirisha kwamba ndani yetu kuna kitu ambacho tunakitegemea, kuna kitu ambacho tunakitumainia. Si kwamba kwetu kuchagua kuwa Wakristo au kuwa katika maisha ya Wakristo tuko tu kwamba tunapoteza muda au tunachukua muda tu ili mradi siku ziweze kusogea. Kuna tumaini tuko nalo. Lakini mbele kidogo anasema ya kwamba lakini haya yote yafanyike kwa upole. Lakini pia anasema ya kwamba na kwa hofu. Mbele kidogo ukiendelea ili uweze kupata maana zaidi, katika mstari wa 16 anasema ya kwamba muwe na dhamiri iliyo njema, ili katika lile neno mnalosingiziwa watayarishwe wale watukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo. Ni maneno ambayo kidogo yanaeleweka kwa kila yule mtu asomaye anapata kufahamu. Lakini kubwa kuliko yote ni ile imani ambayo sisi tunayo katika ulimwengu huu, na ndio maana nikasema ya kwamba maudhui yaliyoko hapa anazungumza juu ya mateso kwa ajili ya kutenda haki. Katika kutenda haki tutaudhiwa kama kanisa, kama muumini mmoja mmoja, lakini katika kutenda haki wakati mwingine tutakwazwa kama muumini mmoja mmoja. Haya yote ni mapito na changamoto. Lakini je, haya yote kama yapo, tuliache tumaini tulilo nalo? Mtume Petro anasema ya kwamba hatutakiwi kuliacha. Anasema ya kwamba wale ambao katika mstari wa 16 ambao nimeweza kuongezea, anasema wale watukanao waweze kutayarishwa kutokana na mwenendo wetu. Yaani na wao wakituona waweze kusema ya kwamba kweli hawa watu kwa namna walivyo, kwa njia hii walio nayo, nasi tunatakiwa kujiandaa. Huku ndiko kutayarishwa. Kumbe kwa Lugha nyingine tukasema ya kwamba sisi tunaweza tukawaandaa watu wengine ambao hawajamwamini Kristo kutokana na mwenendo ambao tutakuwa nao. Lakini ndugu zangu wapendwa sana katika Kristo, kupitia neno hili nikawa najifunza pia kwa baadhi ya wanyama na ndege ambao wameumbwa na Mungu na kuwaweka katika ulimwengu, namna mambo yao ambavyo huenda, lakini wakati mwingine hupitia mambo mengi, lakini huvumilia. Kidogo huwa nikijaribu kumtafuta ndege mmoja anaitwa tai. Ndege huyu yeye, wale wasomaji wazuri na ambao wamejaribu kuchunguza na kufuatilia, ni ndege ambaye ni maarufu na vitabu vingi huwa vinamwandika, na hasa hasa Biblia pia nayo haimwachi mbali, inamuonyesha namna gani ambavyo yeye ni jasiri, namna gani ambavyo yeye anao uvumilivu mwingi katika maisha yake. Lakini jambo moja ambalo asubuhi ya leo nataka niliunganishe hapa katika mafundisho haya ni namna yeye ambavyo hutafuta chakula chake. Ndege yule kwa namna anavyotafuta chakula, ukitafuta kwa kuvumilia, na chakula yeye mara nyingi sana hupendelea kula mizoga, na yeye mara nyingi sana husubiri wanyama wengine, labda kama simba kule mwituni, au wanyama wengine wanaokula nyama waweze, kama fisi, labda chui, waweze kukamata wanyama fulani, na wanapokuwa wamewakamata wakisha kula vile ambavyo wao wanavihitaji. Sasa vile ambavyo ni masalia, yeye ndivyo huvichukua, na ni kwa muda mrefu huwa anafuatilia. Anaweza akatumia masaa kadhaa, yuko angani anafuatilia wanyama fulani wawinde, wakamate, na mwisho wa siku yeye ndipo aweze kujipatia chakula. Lakini namna anavyovumilia na namna anavyoweza kufikia kukipata chakula, si kwa namna vile ambavyo labda mimi nimeweza kuzungumza ni kwa urahisi, ni kwa masaa mengi. Yeye kile anachokitafuta kama hajakipata, safari yake ya kukitafuta haiwezi ikaishia njiani, lazima anao uvumilivu mwingi. Sasa nikataka niunganishe mfano huu na maisha yetu sisi wa Kristo. Tunachokitafuta ndani ya kanisa bado hatujakipata. Tuko katika safari fulani ambayo tumevumilia ya kwamba tutaweza kufikia hatima ya kile ambacho tumekuwa tukienenda nacho. Lakini hapa katikati ni mengi sana ambayo tutaweza kukutana nayo. Mapito yatakuwa ni mengi, changamoto zitakuwa ni nyingi, lakini bado tutaendelea kusimama kuwa imara, tukimwamini Mwokozi wetu Yesu Kristo ya kwamba yeye siku moja ataweza kutukamilisha kwa namna vile ambavyo alikwisha kutuanzishia kazi hii. Bwana awabariki. Amen. Amen.
Wapendwa wana wa Mungu, kaka zangu na dada zangu katika Kristo, tusilisahau hilo. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, daima tusilisahau hilo. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uzima wa kuifikia leo, lakini pia akatujalia neema ya kufika nyumbani mwake kwa ajili ya kuzidi kuandaliwa, kwa ajili ya kuzidi kutayarishwa kwa lile lengo, kwa lile tumaini ambalo tunalo. Lengo letu na tumaini letu ni kuingia katika ufalme wa Mungu. Hiyo ni safari, na katika safari yoyote lazima tuwe na tumaini. Ukishakuwa na tumaini, basi ni bayana ya kwamba hautokuwa na kukatishwa tamaa, kwa sababu unalo tumaini la hatima ya safari yako. Lakini pia tunaporejelea katika neno letu la leo, Mtume Paulo anawaandikia Wakristo wa enzi hizo, hususan walioishi katika bara la Asia. Anayaangalia malalamiko walionayo.
Kwamba tumedumu katika kutenda haki, lakini tunateseka, tunateseka, tunanyanyasika. Au walikuwa ni waamini wa enzi zile. Lakini je, leo hii ingali sote tumeshiriki katika mwili wa Kristo, katika kuitenda kazi ya Kristo, sasa je, na sisi tunayapitia magumu yale yale, au leo hii mambo yamebadilika? Je, katika kuitenda kazi ya Mungu tunaitenda katika maisha ambayo ni mteremko, ama bado tunayapitia yale mapito walioyapitia waliomtumikia Mungu katika nyakati zile? Wapendwa, tunaporudi katika nyakati zetu ama zama zetu, bado tunayaona kwamba hata sisi tunayapitia magumu, hata sisi tunazipitia nyakati ambazo sio za kutupa furaha. Lakini swali ni moja, je, kwa sababu tunanyanyasika, kwa sababu tunateseka kwa ajili ya kutenda haki, sasa tuache kutenda haki ili tusiteseke? Hiyo ndiyo njia iliyo bora na hiyo ndiyo njia iliyo sahihi. Tuache kutenda haki, tuache kumtumikia Mungu ili basi na sisi tuneemeke kama wanavyoneemeka watu wengine. Ni swali ambalo imetupasa kila mmoja apate kujiuliza na apate kulijibu. Tunateseka katika namna tofauti. Kumtumikia Mungu sio jambo jepesi, sio jambo jepesi. Katika Injili ya Mathayo 11:28, Kristo anatuasa na anasema, jitieni nira yangu. Lakini anatupa maongozo kwamba nira yake ni nyepesi, lakini pia mizigo yake ni miepesi. Kwa hiyo yawezekana tunateseka katika kumtumikia Mungu, tunaona ya kwamba tunalemewa wakati mwingine, lakini Kristo anatupa tumaini ya kwamba mizigo hiyo tunayoiona ya kuwa kwamba ni mikubwa, yale mateso tunayoyaona kwamba tunayapitia ni magumu, hebu tumkabidhi yeye, na tukishamkabidhi yeye, basi atayarainisha na yatakuwa ni mepesi zaidi. Iwapo tutakuwa tumejitia nira ya Kristo, basi ni lazima tutakuwa wanyenyekevu kama yeye alivyokuwa mnyenyekevu. Lakini lazima tutakuwa na huruma kwa kuhurumiana sisi kwa sisi kama mwili mmoja. Lakini pia lazima tuwe ni watu wa kusikilizana. Lazima ikiwa tumejitia nira ya Kristo, lazima tuwe ni watu wa kusikilizana, wa kusema mamoja ama wa kunena yaliyo mamoja. Lakini pia lazima tuwe watu wa kupendana. Upendano baina yetu, baina ya ndugu, lazima uimarishwe maradufu. Lakini pia iwapo tutakuwa tumejitia nira ya Kristo, tunatamani sana tufanane na Kristo, tunatamani sana tuenende sawa sawa na Kristo, basi ni lazima milango yetu mitano ya fahamu ihusishwe. Kivipi? Lazima macho yetu yadumu katika kumtazama yeye. Kama lengo letu, kama kusudi letu, lazima macho yetu daima yadumu kumtazama yeye.
Kitu fulani kinaitwa meditation. Meditation. Lakini pia ni kitu ambacho tunakifanya katika kuomba kwetu. Katika kuomba kwetu lazima ujitie katika hali ya unyenyekevu, ujitie katika hali ya utulivu. Hakikisha focus yako, focus tunaisemaje? Yaani akili yako, mawazo yako yote, malengo yako yote umeyaweka eneo moja katika kuomba. Sasa katika kumtumikia kwetu Mungu, lazima macho yetu yadumu kumtazama yeye. Tusitazame pembeni. Tukitazama pembeni, ndipo tutazidi kuyaona mateso na yatazidi kutukatisha tamaa. Masikio kama mlango mwingine wa fahamu, lazima tudumu katika kulisikia neno lake. Na tutalisikia neno lake wapi? Yawezekana katika familia zetu tunatenga muda tunalitafakari neno la Mungu. Yawezekana katika jumuiya, lakini imetupasa kuwemo nyumbani mwa Bwana tukapate kulisikia neno lake. Kwa hiyo lazima tudumu katika kulisikia neno la Mungu kupitia mahubiri kutoka kwa vyombo vyetu vya mibaraka. Lakini pia tuna mwili ama ngozi ambayo ni mlango mwingine wa fahamu. Wenyewe wafanyaje? Tumepata kuona macho yatazama, masikio yasikia. Je, ngozi yafanyaje? Mimi hapa sipo hapa kuhubiri, nipo hapa kwa ajili ya kufundisha. Je, ngozi yafanyaje? Ngozi inahisi. Kwa hiyo nasi lazima kwa namna yoyote ile tuhisi upendo wa Mungu daima katika kumtumikia kwetu. Pale utakapokuwa katika hali ya kumtumikia Mungu, lakini huhisi upendo wake, huhisi ukaribu wake, huhisi faraja yake, kwa namna yote ile lazima tutakatishwa tamaa na tutaenenda kama walivyoenenda hao waamini. Tutadumu katika kulalamika kwamba tunateseka kwa ajili ya kutenda haki, tunanyanyasika kwa ajili ya kutenda haki. Kuna milango mingine ya fahamu mitatu sijaitaja, sijui ni ipi. Wanafunzi wangu naona leo hawajawa washiriki wazuri. Je, milango mingine ambayo imebaki ni ipi? Tunayo pua kwa ajili ya kufanyaje? Ya kunusa. Sasa ni mara ngapi tunahisi, tunaisikia harufu ya Kristo? Ni mara ngapi? Na je, hiyo harufu utaisikia kupitia nini? Wapendwa, lazima tuhisi harufu hiyo ya upendo wa Mungu ama harufu ya Kristo kupitia dhabihu zetu tunazopata kumtolea. Hapo awali dhabihu na zaka zilitolewa kwa namna ya kuteketezwa, lakini leo hii hazijatolewa kwa namna hiyo hiyo ya kuteketezwa. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba mlango wetu wa fahamu, manukato ama ubani, lazima kupitia matoleo yetu hayo tuhakikishe harufu ya upendo wa Mungu tunaihisi. Lakini jambo jingine ambalo ni la mwisho, mlango wetu wa mwisho wa fahamu ambao ni mdomo. Sasa sijui wenyewe unafanya kazi gani katika milango ya fahamu. Niombe nimalize na mdomo unafanya kazi iliyo ipi? Mdomo. Moja kwa moja tunapozungumzia mdomo, mdomo bila kula huwezi kuongea. Yaani bila kula huwezi kuongea. Kwa hiyo sasa wengine wanasema mdomo ni upo kwa ajili ya kuongea, kuzungumza. Kwa hiyo tukafikiria mdomo upo kwa ajili ya kutufundisha, ya kuhubiri. Wengine wakisema mlango huo sasa Utakuwa unafanya kazi ya kumwimbia Mungu. Lakini wapendwa, mdomo huo tunacho kiungo ambacho ni ulimi, na ambacho hicho ndicho chenye kutuwezesha kuonja upendo wa Mungu kupitia meza ya Bwana tunayoipokea kupitia ibada takatifu mara kwa mara. Kwa wapendwa, tujitiapo nira ya Kristo, lazima tuhakikishe milango yetu yote ya fahamu imehusika, ili mtizamo wetu, fikra zetu ziwe katika yeye. Tukiyashika hayo, niombe yazidi kutujenga na Bwana atubariki sasa na hata milele. Amen.
Amen. Ndugu zangu wapendwa sana katika Kristo, Jumapili tulipokuwa hapa tulikuwa tunasherekea kufufuka kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na miongoni mwa wengi mliopo hapa, nina hakika mlikuwepo katika ibada hiyo, na wale ambao hawakuwepo labda kwa changamoto ya hali ya hewa kwa namna ilivyokuwa, mliweza kujua na kusikia kwamba tulipata neema ya kuwa na kuhani wa kusanyiko ambaye aliweza kutawazwa. Sasa katika ibada hii ninatamani sana naye sasa aweze kutuhudumia. Ijapokuwa si kwamba ni kwa mara ya kwanza. Wale tuliokuwepo Jumatano ndio yuko kwa mara ya kwanza aliweza kutuhudumia kwenye madhabahu ya neema. Sasa na leo ninapenda nichukue nafasi hii nimkaribishe hapa. Atakuja atuhudumie. Lakini sasa kwa utofauti kabisa, kusanyiko zima atakapokuwa anakuja hapa na tunamwandalia njia aweze kutuhudumia, tutaimba wimbo nambari 207 wale wenye vitabu vya nyimbo. Bwana Yesu ndiye Mwokozi wangu. Karibu kuhani sasa uweze kutuhudumia.
Wapendwa katika Bwana, na mimi nichukue nafasi hii ya kipekee niwakaribishe katika meza ya Bwana ili tuweze kupata kile ambacho Bwana ametuandalia kwa siku ya leo. Matumaini yangu tayari tumeshaanza kupata chakula na wengi wetu mtakuwa mnakaribia kufikia hii hali ya kushiba, lakini kama ilivyo kawaida majumbani kwetu, kuna mtu unaweza kula sahani ya kwanza, ya pili, ya tatu, akaja mgeni akapakulia ukasema na mimi nahitaji kula tena. Kwa hiyo tukiwa nyumbani mwa Bwana, sisi ni wenye kiu, sisi ni wenye njaa wakati wote, ili kuweza kupokea sauti ya Bwana kwa wakati, kwa sababu kwenye meza ya Bwana alichokifundisha kuhani kasisi mtangulizi, alichokifundisha kasisi aliyekuja kuhudumu mara ya pili, mara ya tatu, kiunganisha tunaweza kupata kile ambacho kinaweza kutosha na kutufikisha mpaka ibada ijayo. Kwa hiyo nishukuru kwa upendeleo huu nilioupata mbele ya meza hii, ili na mimi kuweza kufundisha kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ameweza kunijalia. Kiangazia juu ya neno la leo, naomba nirudie kidogo ili niweze kurejea kile ambacho nihitaji kukielezea kupitia somo la leo, Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15. Neno la Bwana linasema, mwe tayari siku zote kujibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu. Lakini kabla hilo neno, tuna kwenye 14 neno la Mungu linasema, bali mweni wenye kumtukuza Mungu mioyoni mwenu. Unapomtukuza Mungu ndani ya nafsi yako, ndani ya moyo wako, unapata kile cha kujibu wakati wa maulizo. Tunaweza tukajiuliza, nani anatuuliza juu ya habari ya tumaini tulionalo? Yapo mambo mengi ambayo yanatupa maswali katika maisha.
Yapo mengi ambayo hututega na kutuingiza katika dhambi bila ya kujua nani anauliza juu ya nafsi yako. Utajikuta unaangamia katika shimo, unaangamia katika mateso. Sasa tukisoma katika barua ya Paulo kwenye Waefeso 6:12 anasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali vita vyetu ni juu ya nguvu, mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya nini? Pepo wabaya. Kwa hiyo ukiangalia hapo, ukisoma huu waraka wa Petro, tunaona kwamba katika maisha yetu jinsi tunavyoishi, jinsi tunavyomtumikia Mungu, kuna maswali tunauliza, na hayo maswali ndio yanatutia hatiani. Mfano mdogo, tukizungumzia kwa habari ya maswali, swali linaweza likaja siku ya Jumapili, nafsi yako inakuuliza, hivi leo si Jumapili? Lakini kuna jibu leo nalo ndani ya nafsi yako, niende ama nisiende? Hilo ni swali, sio swali? Swali. Anayeuliza anaweza siwe ni mwanadamu, ila ni nafsi iliyo ndani mwako. Na tunaangalia katika uumbaji, Mungu alivyomuumba mwanadamu, alimuumba katika mifumo mikuu mitatu. Mfumo wa kwanza wa uumbaji ilikuwa ni mwili. Baada ya mwili, nafsi. Nafsi akapulizia roho wake. Sasa vita tulio nayo sio vita ya mwili kama tunavyojua. Vita tulivyo navyo ni vita juu ya nafsi. Tunapozungumzia nafsi, imeundwa na vitu vitatu vikuu. Nafsi imeundwa na ufahamu, utashi, ufahamu, utashi na hisia. Ndio vitu vilivyoundwa kwenye nafsi. Sasa maswali yetu tunayoulizwa juu ya wito wetu, juu ya huduma yetu katika Kristo ni juu ya hivi vitu vitatu. Na tukiweza kushinda kuyajibu hayo maswali, tunaisogelea meza ya Bwana tukiwa na nguvu. Na hayo ndio maswali yanayotupelekea kuteseka katika maisha yetu. Kuna vitu viwili vinapiganiwa hapa ulimwenguni katika mwili wetu, katika maisha yetu. Na kuna watawala wawili wanatawala katika hii dunia. Yupo mtawala wa kwanza ambaye ndio tumemjia siku ya leo, Yesu Kristo. Mungu Baba ndiye mtawala halisi aliyeumba vitu vyote, kwa sababu ukisoma Mwanzo unaona kwamba na tuviumbe, tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Kwa hiyo tunaona muumbaji wa kwanza alikuwa ni nani? Mwenyezi Mungu. Lakini baada ya uasi kutokea mbinguni, kuna mtawala mwingine alifukuzwa, alikuwa ni sehemu ya uumbaji ambaye alikuwa ni malaika ambao sisi tunamuita Lucifer au Shetani. Kwa mapambano juu yetu, maswali tunayoulizwa ni juu ya tawala hizi mbili, utawala wa Shetani na utawala wa nani? Wa Mungu. Lakini je, tu tayari kujibu yaliyo mema mbele za Mungu? Inaweza kuwa ni swali gumu, lakini lazima tujue Shetani anapambania juu ya nafsi yako, Mungu anapambania nafsi yako. Kwa kinachopiganiwa hapo ni nini? Ni nafsi. Hisia zetu ziko kwa Mungu au ziko katika dhambi? Ufahamu wetu upo katika uungu au upo katika dhambi? Tukiyafikiria hayo na kujua kwamba ili tuweze kuwa ni watu sahihi mbele za Mungu wenye kumpendeza, inatakiwa tutiishe vitu vitatu: ufahamu wetu, sema ufahamu pamoja na akili zetu, hisia zetu. Je, tunawaza kama Mungu anavyowaza au tunawaza kama shetani awazavyo? Na kitu kingine ambacho tunatakiwa tujiulize cha tatu juu ya nafsi yetu ni mitazamo yetu iko wapi? Wapendwa katika Bwana, niombe Mungu azidi kuwabariki kwa kidogo nilichokichangia. Endelea kujifunza kutoka kwa wengine, lakini Mungu akubariki siku ya leo na kuangazie nuru za uso wake. Amen.
Amen.
Amen. Ndugu zangu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, nichukue nafasi hii kwa mara nyingine tena niungane na watumishi wenzangu ambao Wametangulia katika madhabahu hii ya neema, wamepata kutufunza zaidi juu ya habari ya somo letu la leo. Lakini ni furaha yangu, ni furaha yako pia kuwepo nyumbani mwa Bwana. Ni furaha yangu pia na ni furaha yako kuona tumekusanyika nyumbani mwa Bwana, kwa maana ya kwamba Biblia inasema msisahau kukusanyika kama ilivyo desturi ya walio watakatifu. Kumbe basi walio watakatifu desturi yao walikuwa wakikusanyika. Ndiyo maana ukisoma ile Matendo ya Mitume sura ile ya pili kuanzia mstari wa 37 mpaka kufika mstari wa 42 utaona juu ya habari ya wale waliokuwa wakipashwa habari za Mungu au waliokuwa wakipashwa habari za Kristo, jinsi walivyokuwa wakikusanyika, jinsi walivyolisikia neno la Mungu wakalidumu au wakaliishi, basi walipata kukusanyika sehemu moja. Na Biblia huwa inaendelea mbele zaidi kidogo na kusema ya kwamba walichukua vile vitu walivyokuwa navyo wakawa wameviuza au wamevigawana ili waishi katika shirika moja. Ndilo Kristo ambalo alikuwa akilihitaji juu ya walio waamini wake. Na Kristo kuja kutufundisha au kuja katika ulimwengu huu, yeye furaha yake, yeye lengo lake ilikuwa ni kwamba tudumu katika mamoja, tudumu katika fundisho lile ambalo yeye atatulenga tupate kuliishi. Lakini wapendwa, kulingana na muda wangu ulivyo mchache, turudi katika somo letu la leo. Somo letu la leo limetulenga juu ya habari ya vile ambavyo tukiulizwa juu ya habari ya tumaini letu tuwe tayari kumjibu kila mtu atakavyotuuliza. Kuhani aliyetoka hapa akazungumza juu ya habari ya je, tunaulizwa wakati upi? Leo hii kuna waumini ni Wakristo, ni wanamitume humu ndani. Unakuta mtu anamuuliza, yani ni swali dogo sana ambalo kwa ufahamu unaweza ukaona ni simple sana, lakini unaweza ukamkutana mtu ukamuuliza, yani hapo anaulizwa kwamba chonkanko utaja mkanisa, iwe nyawensoma au somera nkai nomanya wensomerayo alinya kokugoba alinya hivi awo ntanani bojeza we motoka, hataki kuelezea vile ni wapi ambapo anasali. Yani hapo sasa, yani tuanzie hapo kabla hatujafika kwa Kristo, ambaye mtu anaweza akakuuliza kwamba vipi tumaini lako liko wapi? Mtu anakuuliza unasali dhehebu gani, mpaka unashindwa kumjibu juu ya habari ya tumaini lako ulilopo. Sasa mpendwa, unaweza ukamshuhudia Kristo? Wapendwa kaka na dada katika Kristo, kasisi wa kusanyiko hili alipokuwa anaanza ibada amezungumza juu ya habari ya vita ambavyo watu tunaweza ukakuta mtu unakutana navyo katika njia ya utumishi wako, katika njia ya kumtegemea Kristo au kumtegemea Mungu. Turudi katika Agano la Kale, katika kitabu cha Danieli sura ile ni ya 6 kuanzia mstari wa kwanza mpaka kufika mstari wa 25 na 26. Wapendwa, kipindi kile cha Agano la Kale waliweka agano ya kwamba mtu yoyote asimtumainie Mungu. Yaani ina maana kipindi kile cha utawala wa mfalme Dario alikuwa akiwatawala Wajemi na Wayamedi, alikuwa akiwatawala kipindi hicho. Alipokuwa akiwatawala, ikaonekana kwamba Danieli alikuwa ni mtumishi mzuri wa Mungu. Alikuwa akionyesha tumaini lake kwa Mungu. Alikuwa yupo tayari kumjibu kila mtu juu ya habari la tumaini alilonalo ndani ya moyo wake. Kipindi kile wakaona Danieli kwa sababu alikuwa yupo tayari kumjibu kila mtu kwa sababu ya tumaini alilokuwa nalo ndani ya moyo wake, akapata nafasi nzuri juu ya mfalme Dario. Akapata sehemu nzuri ya utawala wa Dario. Alipokuwa amepata sehemu nzuri, wale watu waliokuwepo mle ndani wakaanza vita. Wakasema hapana, huyu mtu sasa tunapaswa kumuondoa katika hicho kitengo alichopo pale. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, Danieli hakusita kumcha Mungu. Danieli hakusita kuweka tumaini lake. Danieli hakusita kumjibu kila mtu kwa habari ya tumaini alilokuwa nalo kwa Mungu. Ikaonekana sasa, wakamwambia mfalme Dario, tusainie hapa kwamba mtu yoyote atakayeonekana akimcha Mungu, yoyote akionekana akimwomba Mungu, basi auawe, atupe kwenye tundu la simba. Biblia inasema wakaendelea wakimchunguza Danieli. Danieli alipokuwa akichunguzwa juu ya habari ya kumcha Mungu, Ikaonekana alipofika mbele zaidi, wakaona basi hapa tumshtaki. Wakamshtaki wakamwambia Mfalme Dario, ewe mfalme mtukufu uishie, wewe unayetutawala kwa haki, sisi sasa Wajemi tumeamua ya kwamba huyu Danieli tunapaswa kumrusha katika tundu la simba. Hussein hapa tumweke. Biblia inasema wakamruhusu, wakamweka kwenye tundu la simba, lakini Biblia inasema, nataka utambue juu ya habari ya tumaini lako ulilonalo wewe. Sasa tumaini ulilonalo wapendwa, unaweza ukawa na tumaini kwa sababu kaka kuhani aliyekuwa hapa amezungumza katika maisha ya mwanadamu, huwa kuna roho mbili zinakuhitaji wewe. Yaani kuna roho mbili ambazo zinakuhitaji wewe. Shetani anakuhitaji uwe mfuasi wake, lakini na Mungu anakuhitaji zaidi uwe mfuasi wake. Ina maana sasa wewe tumaini lako ulipoliweka ndilo Danieli yeye alikuwa akiwa mtumishi wa Mungu na akimtegemea Mungu. Tumaini lake alipokuwa ameliweka, Biblia inasema wakamchukua Danieli wakamrusha katika tundu la simba. Walipomaliza kumweka katika tundu la simba, wapendwa kaka na dada katika Kristo, bila shaka sote tulioko humu ndani tunatamani kujua ya kwamba ni kwa nini Danieli alivyorushwa kwenye tundu la simba, ni nini kilichoendelea. Sasa wakati mwingine tukiwa tukiangalia labda zile movie wanasema sasa tusikose sehemu ya pili, si ndio hivyo wapendwa? Sasa Mungu atubariki na alibariki neno lake. Amen.
Amen. Tutaimba wimbo ulioandaliwa nambari 112 fungu lile la kwanza tunapojiandaa kwa ajili ya sala ya Bwana. Nimejaliwa amani. Basi kwa pamoja kusanyiko tusimame na tutaiomba sala ya Bwana kwa namna ile alivyotufundisha. Na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi tunavyosamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu mwenye upendo na huruma, tunayo kila sababu ya kukushukuru kila wakati, maana ni mengi ambayo umekuwa ukitutendea. Asante kwa ajili ya Jumapili hii ambayo umetuleta nyumbani mwako, na asubuhi hii ulipotuleta katika madhabahu ya neema, umetupatia neno lako ambalo limefanyika kuwa zawadi kwetu, ambalo limeendelea kutukumbusha juu ya maisha yetu ya Ukristo, ambavyo Mwokozi wetu anatakiwa kuendelea kuwa tegemeo na kimbilio kila wakati tukimtumaini yeye. Lakini Baba yetu na Mungu wetu, katika ibada hii umetusamehe dhambi zetu, na sasa tunao uhuru na kila haki.
Tutaisogelea meza yako tupate kusherehekea ushirika mtakatifu. Kwa njia hiyo tunaendelea kumkumbuka Kristo na tukijiandaa kwa ajili ya kurudi kwake. Na mengine mengi Baba, katika kuomba kwetu tunaendelea kuyahitaji yote hayo, twaomba uendelee kutupatia ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa, na tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, na hii ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya ondoa dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Kwa maana kila mnapoula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu imetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu imetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu imetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu imetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu imetolewa kwa ajili yako. Kusanyiko tafadhali, nitaomba sasa tuketi. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu aliyebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana kwa kifo chake, kufufuka kwake pamoja na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Tutakapokuwa tunasherehekea meza ya Bwana, tutasherehekea tukiimba wimbo nambari 113 katika vitabu vyetu vya nyimbo. Tumekusanyika hapa.
Tumekusanyika hapa katika jina la Bwana wetu Yesu. Tumekusanyika hapa kupitia yeye tumeunganishwa. Njoni tule, njoni tule,
Tumefika mwisho wa ibada hii, tusimame wote kwa pamoja na tutafunga kwa maombi ya shukrani. Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu, tunasema asante kwa ajili ya nafasi uliyoweza kutupatia asubuhi ya leo. Lakini umefanya kila lenye mwanzo liwe na mwisho, nasi tunafika mwisho wa ibada asubuhi hii ya leo. Lakini Baba, baadaye tunayo ibada ya pili ambapo tunajua kwamba tutaungana na wana wako wengine wengi tu kwa ajili ya ibada hiyo. Endelea Baba kuwepo katikati yetu, uendelee kujidhihirisha kila wakati vile upendavyo kupitia fundisho lako. Lakini Baba, kwa namna vile ambavyo tumekuwa tukishirikiana wote kwa pamoja kama wandugu akina kaka katika Kristo. Lakini Baba yetu na Mungu wetu, endelea Baba kutupatia majira na nyakati ambazo Baba, kwa kadri vile utakavyo kwamba inastahili na kufaa, tuweze kuwepo nyumbani mwako kila wakati tukikusifu, tukikuimbia, tukikutukuza, lakini tukileta maombi yetu kwako ili Mungu wetu upate kuendelea kutusikia hata kwa mengine mengi. Tazama Baba, tulipokuja hata katika ibada hii tumezeta sadaka kama sehemu ya shukrani, ambapo tunaomba uweze kuzipokea na zipate kibali machoni pako. Lakini Baba, endelea kutuwezesha katika kutoa kwetu kawe ni kwenye kustahili, maana Baba, katika kutoa ziko baraka nyingi ambazo Baba wewe umeziweka ndani yake. Baba yetu na Mungu wetu, pia tunapofika mwisho wa ibada hii tunajua kwamba wengi wetu pia tutajiandaa kwa ajili ya kuondoka mahala hapa, lakini wako watumishi wako ambao wataelekea kwingineko ziliko madhabahu za neema, Ambapo huko nako watasimama kwa ajili ya kulihudumia lile kundi ambalo Baba tayari lilikwisha kuwekwa mikononi mwako. Endelea kuwasaidia, endelea kuwatia nguvu na uwawezeshe. Lakini Baba, wote kwa pamoja pia endelea kutuongoza, hata wale wengine ambapo tutakwenda majumbani kwetu, uendelee kutusaidia. Malaika wako wakawe sehemu yetu, lakini pia tuendelee kushuhudia ukuu wako katika maisha yetu, ukitutendea yaliyo makuu kila wakati. Tupatie na mengine mengi yenye kutufaa na kupendeza. Hayo kila wakati Baba tunaendelea kuyaomba, na maombi yetu haya ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen.